Etu watumishi wa Bwana Yesu, saa 3 kamili asubuhi ni usiku, tunakuwa tumelala. Bwana Yesu atusaidie kabisa.
Amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie, niweze kuja kanisani kwa wakati pasipo kuchelewa.
Bwana Yesu nisaidie niweze kuja kanisani kwa wakati pasipo kuchelewa.
E Bwana unisaidie.
Ee Bwana unisaidie.
Na Bwana akusaidie kweli kweli. Amen. Lakini pia tutakuwa na maombi ya masaa 12 kila siku kwa siku 42. Tunaanza kesho Jumatatu tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2026 mpaka tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2026. Mimi nitumie nafasi hii kukuomba kwamba jitahidi uwezavyo ushiriki maombi haya. Labda wale ambao naona kama hawapo, ambao wanafikiri wanaweza wasishiriki. Haleluya. Eti si utashiriki kabisa maombi haya? Si mtashiriki maombi haya? Si mtashiriki maombi haya? Naona Neema anajificha kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi mazuri, ni maombi ya kutengeneza matokeo kwa mwaka 2026.
Amen.
Kama hutaki kubaki vile vile ulivyokuwa mwaka jana, shiriki maombi haya. Nataka nikwambie hautabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautabaki hata kama kuna mtu angemenena kwamba hautapiga hatua. Nataka nikwambie ukishiriki maombi haya kwa uaminifu, lazima utapiga hatua. Lazima utaona matokeo. Lazima utaona mambo yakibadilika. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi kabisa ushiriki maombi haya muhimu. Jitahidi kabisa ushiriki maombi haya. Hebu sema nitashiriki maombi haya.
Nitashiriki maombi haya.
Sema Bwana, ninakuomba unisaidie niweze kushiriki maombi haya.
Bwana, nakuomba unisaidie niweze kushiriki maombi haya.
Niweze kushiriki maombi haya.
Niweze kushiriki.
Sema tena, Bwana Yesu, ninaomba Mbona wengine hamtamki au hamtaki kusaidiwa?
Bwana Yesu, naomba.
Sema Bwana Yesu, ninaomba,
Bwana Yesu, ninaomba,
ninaomba unisaidie niweze kushiriki maombi haya.
ninaomba unisaidie niweze kushiriki maombi.
Niweze kushiriki maombi haya.
Niweze kushiriki maombi.
Ni shauku yangu kwamba nishiriki kwa uaminifu wote.
Ni shauku yangu kwamba nishiriki kwa uaminifu wote.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Amen. Yesu atusaidie kabisa.
Amen.
Kwenye siku 42 tamani kabisa siku zote. Njoo mwanangu. Siku zote ngapi? Siku zote 42. Ndio ufunge uombe, unakula jioni. Sawa? Cecilia? Sawa? Fateia, sawa? Siku zote ngapi? Unafunga, unaomba, alafu takula jioni. Catherine, sawa? Mwache kuongea, sawa? Na naomba moja hame hamia hapa katikati hapa. Moja wenu hamia hapa. Na wengine wote kabisa, sawa watumishi wa Bwana? Tujitahidi tufunge na kuomba. Ina matokeo, punguza kula. Nimesema hapa, sio kule nyuma. Hapa. Hapa. Hapa niko kimkakati kabisa. Sio kwamba nafanya kwa bahati mbaya. Watumishi wa Mungu, tumeanza mwaka mpya wa 2026 na hii kwa maana ya Jumapili ni Jumapili yetu ya kwanza, ni ibada yetu ya Jumapili ya kwanza kabisa. Mzee wetu wa kanisa hapa alitangaza wale wenye shuhuda. Mimi nimesikitika kabisa, yaani kwamba kwa siku zote 366 unafikiri ni kwa nguvu zako eti? Shema, sinetee maiki pale. Letee maiki pale. Tutakuwa na muda wa ushuhuda kwa wakati huu. Mimi sitaki kuamini kabisa Kwamba siku 366 hauna kabisa cha kumwambia Bwana. Hebu pitisha maiki huko. Pitisha maiki. Anza na yeyote tu. Basi wote tuna jambo. Anza na yeyote. Siku 366 hakuna mahali umemwona Bwana kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia namshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha mwaka huu tukiwa wazima familia yangu.
Amen. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kunipa afya njema, ametulinda na familia yangu hakuna aliyelazwa. Ni kwa neema ya Mungu, tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwaka 2026, pia na familia yangu wako wazima. Namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa kunifikisha mwaka 2026 nikiwa mzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa kutufikisha 2026 pamoja na familia yangu.
Nyie maanake hamna lolote Mungu amewatendea. Hamna hata cha kumshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, yeye ni mwingi wa rehema, na kila sababu ya kumshukuru yeye, maana yeye anastahili kupewa sifa na utukufu. Ninashukuru kwa kuweza kufikisha mwaka mwingine tena 2026. Amenipigania juu ya afya yangu, amenipigania juu ya wazazi wangu, pia ametupigania juu ya kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Amen. Mungu awabariki.